Baba, katika jina la Yesu. Hatupo hapa kwa bahati mbaya, alipo kusudi la kimbingu. Umefika wakati binti huyu umemletea mumewe zawadi. Mke ni zawadi na mume ni zawadi. Uliyepanga kuolewa naye wamepeperushwa wakukuoa. Hao walikuwa wanaume, sio mume. Iko tofauti ya mwanamume na mume. We ni mali ya mtu, sasa ni mke wa mtu. Hata uvaaji wako mke wa mtu. Usivae kama unaenda kuogelea. Wapo wanaovaa wengine kama wamesahau umri wao. Miaka 20 anavaa kinguo cha chekechea. Tunarudisha ufahamu wao. Huwezi kuvaa taulo ukafungia ndoa. Kila vazi na mahali pake, hata ile vaguta avai suti. Yesu wasaidie, fungua ufahamu wao. Huyu ni mali ya mtu sasa. Aisikilize sauti ya mumewe, atii sauti ya mumewe, akae pamoja, wapange mipango pamoja. Tunawakomboa na maroho ya kurithi ya ukoo, kizazi cha tatu na cha nne, roho za kuachana, roho za mafarakano na magomvi na maneno kama amekunywa supu ya ulimi wa mbuzi. Toka kwa jina la Yesu. Kusanyiko hili la kumbariki sio la kula ndafu na soseji. Toka wanaokula soseji na ndafu wakileta uchongezi, watembee kwa matumbo hao. Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwanamke anapambwa, mwanamke anapelekwa saluni.